Yake, tufanye yaliyo yake na mapenzi yake. Lakini Kristo Yesu akasema kwake haikumpendeza, akashuka kutukomboa ili tuwe huru sote na kisha tuwe huru kweli kweli. Haleluya! Hayo ndio mapenzi ya Yesu yaliyofanya aje katika ulimwengu na dunia hii kwa sababu ya kwako wewe na ya kwangu mimi. Kwa hiyo ndugu, niko hapa kukutangazia ya kwamba bila Yesu Kristo wewe ni mfungwa na mtumwa. Bila Yesu Kristo wewe huwezi kutoka kwenye kongwe la shetani adui. Haleluya! Bwana apewe sifa. Huwezi kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni lazima utafanya leo yake tu, na kwa sababu mfungwa siku zote hawezi kufanya leo yake, hawezi kufanya mapenzi yake, hawezi kufanya vile vitendo vyake yeye, atafanya vya shetani adui Ibilisi. Kwa sababu wewe utakuwa kama remote au shetani atakuwa kama remote kwako. Yeye atakurimoti, atachotaka shetani ufanye utafanya. Kama ni katika eneo la ulevi, utakuwa unalewa tu chakali, maisha yako yote yatakuwa sala. Haleluya! Kama ni eneo ya kwamba wewe ufe katika hali ya kiuchumi, maisha yako yawe ya kuzorota mpaka unaingia kaburini, utakuwa ni katika eneo hilo tu. Haleluya! Utaweza kuhukuruka. Utaona mtu ambaye ni mama, haleluya, ni mama ambaye ni mama anakuwa na mume, lakini mama huyo utakuta hawezi kufanya mapenzi vizuri ya mume wake. Haleluya! Naenda sehemu kidogo unielewe huko, maana nataka kueleza habari za shetani na vifungo vyake juu ya watu. Haleluya! Mama anaweza kuwa na familia, mama anaweza kuwa na ndoa nzuri na baba mzuri, lakini mwisho wa siku akasaliti mume, lakini mwisho wa siku akaacha yule mume, si kwa sababu yako wewe, bali yule shetani aliye ndani yako wewe. Lengo na nia yake avunje hiyo familia, avunje uhusiano, ili shetani apate nafasi kukumiliki. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini niko hapa kukwambia habari njema leo, kukwambia ya kwamba yuko Yesu Kristo anayetenda mambo makuu, yupo Yesu Kristo anayeweza, yupo Yesu Kristo anayeokoa, yupo Yesu Kristo anayetengeneza, yupo Yesu Kristo anaanza na mtu sifuri, ile sifuri inaenda mpaka 100 mpaka 200, kwa sababu yeye ndiye Mungu mwenye uwezo, kwa sababu yeye ndiye Mungu mwenye ukuu, kwa sababu hakuna yote mwenye kuweza, ni Yesu Kristo. Basi piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya! Ukiwa ndani ya vifungo vya shetani ibilisi, wewe huwezi. Unaweza ukatafuta vya kwako usivione miaka nenda miaka rudi, kwa sababu shetani yeye ni mharibifu. Na ndio maana Petro anasema shetani kama simba akipita chungula huku na huku ili apate mtu wa kumeza. Anaweza kumeza ndoa yako, anaweza kumeza afya yako, anaweza kumeza watoto wako, anaweza kumeza hiyo biashara yako, anaweza kumeza vyote vyanzo vya maisha yako na hatima yako, ukasalia mwenyewe. Ndugu yangu, kabla ya hapo hujachelewa, malango yako wazi ya Yesu Kristo. Yeye anasema ya kwamba njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini, nanyi mtapata furaha ndani ya nafsi yenu. Furaha ipo kwa Yesu, ndugu. Haleluya, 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 haleluya. Holy Spirit, Lord Jesus. Huwezi kupata furaha kokote ilipo ndani mwa Yesu. Huwezi kupata amani kokote ila ndani mwa Yesu. Huwezi kupata neema kokote ila ndani mwa Yesu. Haleluya. Huwezi. Ndani mwa Yesu peke yake ndipo palipo na uzima. Ukiwa na uzima, nafsi yako na biashara yako itakuwa nzima. Na kuwa nzima nafsi yako ni lazima mkaribishe yeye ambaye aliye hai.
Amen.
Aliye hai si mwingine ni Yesu Kristo. Yeye yu hai mpaka leo hii. Yeye yu hai na anaishi ndani yetu.
Amina.
Ndani ya watumishi anaishi. Ndani ya watoto wake anaishi. Haleluya, mkutano. Bwana apewe sifa. Hebu naomba tusome kidogo hapo Mathayo. Tusome Mathayo hapo kidogo. Soma Mathayo 8 hiyo, tuangalie hapo, tuchunguze. Tuchunguze maandiko yasemaje.
Soma 8:28 ili tuone mtu anapokuwa kwenye vifungo vya shetani ya kuacha.
Mathayo 8:28 inasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Ndio. Na alipofika ng'ambo, nchi ya Gerasi, wakali mno, mtu hawezi kuipita hiyo njia.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Umekuja kututesa kabla huu muhula.
Basi kulikuwapo mbali na kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe.
Ukitutoa tuache twende tukaingia kwenye kundi la nguruwe.
Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremkia kwa kasi gengeni
Wakaingia kwenye kundi la nguruwe, kundi lote likateremkia kwa kasi magengeni hata baharini, wakafa majini.
hata baharini, wakafa majini.
Ishia hapo. Shetani anapoingia ndani ya moyo mwa mtu, namba moja, ulikuwa na uchumi utakufa. Haleluya. Shetani anapoingia ndani ya familia, anapotaka kuiharibu familia, inakufa. Uko pamoja mkutano? Shetani anapoingia ndani ya nafsi na mtu, unashangaa ile kazi inavurugika, haipo. Unashangaa unaingia ofisini unakutana na barua, huna kazi. Haleluya. Unafungua biashara yako, unashangaa ile biashara haiendi. Kila unapojaribu kusukuma inataka kufa, haiwezi, kwa sababu shetani ameshaingia ndani ya nafsi yako, na nafsi yako imekuwa mateka, hakuna kinachowezekana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba Yesu aliposhuka kwenye kisiwa cha Wagerasi, anapotaka kwenda kwenye hiyo kona, anakutana na yule baba ambaye amejaa na mapepo, hata ile njia ilikuwa haipitiki, ni fujo. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani akishaingia kwako unakuwa mtu wa fujo, mtu hatari. Kijana anataka kujaribu kuolewa lakini haiwezekani. Maana kila mtu akikuangalia nyuso yako imekaa ya kijudojudo, ya ukorofi. Inaonekana kama ishakunja ngumi inataka kumpiga mume. Unachumbiwa mume anaondoka, mchumba anaondoka. Maana ndani mwako kumeshaingia ukorofi, shetani ya ibilisi ameshaweka makazi na makao. Hataki uchomoke utoke hapo ukakaa katika ile hatima yako. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kufifiza. Kazi ya shetani ni kuchukua na kuiba. Anahakikisha huinuki wala usimami. Anahakikisha huwezi chochote. Anahakikisha wewe unamfuata yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio kazi ya shetani na ibilisi. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo aliyokuja. Ujio wake si vinginevyo, bali ni kumkapinga yule shetani, aache watoto wa Mungu wabaki kwenye neema ya kwake yeye aliyokusudia toka kuumbwa kwa ule ulimwengu.
Amina.
Mungu aliumba ulimwengu huu ili wewe umiliki pamoja na Mungu, lakini Mungu akasema hapana, mwanadamu nataka tuwe na heshima. Mimi nitaabudu huku juu, wewe mimi nitamiliki huku juu, wewe miliki chini. Haleluya. Ndio maana akasema nenda kamiliki. Kwa sababu gani? Yaani wewe ufanane na yeye. Ndio maana akasema tutamuumba mtu kwa mfano wetu. Lakini shetani anaingilia kati hapo, anasema sasa huyu mwanadamu hatamiliki, bali mimi ndio nitamiliki. Haleluya, mkutano. Ndio maana ukisoma hata kwenye ile Luka 4, shetani anamwambia Yesu ya kwamba ukinisujudu mimi nitakupa hivi vyote. Kwa sababu gani? Yaani alijionyesha yeye ya kwamba viko ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo mwanadamu akivitaka ni lazima yeye amsujudie. Na si lengo la kwamba kuna ukweli ndani yake hiyo, si kweli. Na Hiyo shetani. Bali kweli yake anachotaka, ukishamsujudia awe anakugandamiza, usisimame wala usiinuke, na uwe mateka na uwe mtumwa, miaka nenda miaka rudi, na hiyo siku ya mwisho uingie naye jana. Ndiyo kusudi lake. Shetani ana mapenzi ya kusudi ya kweli, na ndio maana Yesu amefunua siri yake, akamwambia huyu ni baba wa uongo, na tena huo uongo kweli kweli, kwa sababu akijingaza hivi anaonekana kama mkweli, lakini nyuma yake ni mwongo. Haleluya! Hebu tusome hiyo Luka 4. Hebu tusome hiyo Luka 4.
Luka 4:1 inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Yesu amejaa Roho Mtakatifu,
alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi.
amerudi kutoka Yordani. Ibilisi akajiingiza hapo
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
akifunga. Akaona njaa.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe mwana wa Mungu, liambie jiwe liliwe mkate.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Akampandisha juu, miliki zote za ulimwengu kujifanya vile ni zake, anamiliki yeye, kwa dakika moja tu.
kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote
Ibilisi akamwambia, hii enzi yote nitakupa wewe na vitu vyote ipo na miliki mimi,
na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwako, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
nampa yoyote nitakayempenda.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu,
Wewe sujudu tu miguuni pangu hapo, yote haya nitakupa.
yote atakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie yeye tu, mwabudu yeye peke yake.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu.
Ishia hapo, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Leo tutaenda kumkataa shetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Yesu alivyomkataa na alivyomkwepa, akamshinda akamwacha, na leo nasema tutaenda kumwondoa, na leo lazima akapigike, na vile amejimilikisha, nasema lazima vitarudi.
Amen. Hallelujah. Amen.
By force, by power. Ya.
Amen.
Shetani ni mwongo, tena uongo wake hauna aibu.
Amen.
Mchana kweupe jua linawaka na kuongopea, mchana kuambia dhahabu. Ha! Kweli kabisa, tena kuthibitishia hii ni dhahabu, anakuletea ni machoni. Ukithibitisha tu hiyo imekuwa yako, mchana kweupe. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo Ibilisi shetani hana ukweli ndani yake. Kweli ipo ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Kweli iko kwake yeye tu Kristo.
Amen.
Yeye ndiye aliacha enzi.
Amen.
Yeye alikuja kwa sababu yetu.
Amen.
Yeye alikubali yote. Yeye aliteseka kwa sababu ya nafsi zetu. Huyo ndiye anayepaswa kukimbiliwa. Huyo ndiye anayepaswa kuendewa. Huyo ndiye anayepaswa kusujudiwa. Huyo ndiye anayepaswa kutetemekewa. Unamtetemekea mganga mchawi, unamtetemekea mtu, utawezaje kupona ndugu? Haleluya. Utawezaje kupona? Lazima leo utakuwa sakala tu. Lazima mwisho wa siku leo utatembelea mgongo baada ya miguu. Maana mwisho wa siku ni lazima atakupindisha, utake usitake. Kwa sababu ushakula vya kwake na ushakuwa mateka wake. Kwa hiyo atafanya vile anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa watumishi wa Mungu kuambia kwamba anastahili kukimbiliwa ni Yesu peke yake.
Amen.
Anayetaka kufuata ni Yesu peke yake.
Amen.
Kama kuna mganga amekula fedha zako lakini ugonjwa uko pale pale, sasa hujachelewa, wewe pinduka, geuka kwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Wewe geukia kwa Yesu. Ukigeukia kwa Yesu shetani hakuwezi tena. Maana kule kwa Gerasi shetani alitetemeka, hata akasema unakuja kutuangamiza kabla ya muda. Yaani anasema kabla ya siku ya mwisho tuliagana ya kwamba utanitumbukiza kwenye ziwa la moto. Mbona unakuja kabla ya kipindi hiko? Kwa hiyo shetani mwenyewe anaomba suluhu kati ya vita vya watu wawili, simama huko, simama huko, lakini Yesu anabaki kuwa kibendera. Yesu anabaki kuwa mshindi. Yesu.
Haleluya. Hakuna. Usitazame kiakili umefunga mikataba na wachawi. Saa ingine umekuwa mchawi. Unaweza kusema wachawi watakuja usiku watanila, hawakutafuni. Mimi niko hapa, hawakutafuni. Kama naweza kunitafuna waje nitafuna mimi wa kwanza hapa. Haleluya. Ninaamini yuko Kristo ndani yangu ananitumia. Maana si mimi bali yeye anaishi ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kusema mimi siwezi kuacha uchawi, lakini moyoni mwako unataka kuacha uchawi. Unasema nikiacha uchawi atanijia usiku atanila. Wewe njoo hapa, pokea Yesu, wewe utakula kwa jina la Yesu. Huko hapo unasema bange limekuwa shida, mimi nataka niliache bange, mimi siwezi. Wewe fika kwenye mkutano huu, bange utalivuta tena. Haleluya. Maana hiyo bange umekuwa mtumwa kwa yule ibilisi shetani. Bwana apewe sifa. Atukuzwe Mwokozi. Kwa hiyo yuko Yesu Kristo ambaye mwenye kuweza. Yupo Yesu Kristo ambaye mwenye kuvunja kila kufuli, nyororo, pingu ambaye shetani alifunga watoto wa Mungu, ambaye shetani alijaribu kutesa watoto wa Mungu. Leo nasema uko ukombozi wa Yesu Kristo. Leo nasema uko utetezi wa Yesu Kristo. Kila kilichoibiwa, kilichokamatwa, yuko yule ambaye mwenye kuokoa, yuko yule ambaye mwenye kurejesha. Hatima yako itarejeshwa, ndoa yako yalibiwa itarejeshwa. Unasema mpenzi wangu kakimbia miaka 7 8 hakuonekana, wewe sogea, nasema atarudi mwenyewe. Liko jina la Yesu utalitia, atafika tu. Haleluya! Usiogope, maana shetani waga muda mwingine anazungumza kama alivyozungumza na Yesu mwenyewe. Ndiyo tabia yake, ndio matendo yake, na watenda kazi wake ni wachawi na waganga, na sauti wanasikia, wanaipata. Mungu aliumba ulimwengu ili watoto wake waishi katika furaha na amani, lakini wamekuja wavurugaji au wamekuja kuharibu, waharibu hatima na maisha ya watu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Maana shetani yeye hapendi kuona mtu anafanikiwa. Shetani hapendi kuona mtu anafanikiwa katika jina la Yesu, kwa sababu anajua akiona mtu anafanikiwa kwa jina la Yesu, yeye atababizika miaka nenda miaka rudi. Na ndio maana nafunga watu ili wasipate kuwa na uchumi, ndio maana nafunga watu ili wasipate kuwa na uwezo, ndio maana nafunga watu ili wasipate kuwa na furaha na amani, ili watu wabaki kuwa na majonzi, ili wamkimbie yeye, mwisho wa siku wafe kabisa. Nipo hapa kufunua siri zake, nipo hapa kueleza siri zake na kufunua uwezo wa Yesu Kristo ambao unaotenda kazi ndani ya watu ambao watakumfuata au watakaomgeukia. Na leo ukimgeukia Kristo Yesu, mashida zako na matatizo yako hayatakuandama tena. Hiyo misiba inaandamana ndani ya familia yako, hiyo misiba itakoma. Hizo ajali ambazo unapata nenda miaka rudi, hizo ajali zitakoma. Haya magonjwa yatakoma, hizo shida zitakoma, biashara zenu zitaenda, kwa sababu yuko mwenye uwezo na mwenye nguvu. Sema haleluya. Nasema sema haleluya mkutano. Bwana apewe sifa. Usikae tu miaka nenda miaka rudi ukionewa, ambapo neema bado iko haijafungwa. Neema ndio ya Yesu Kristo Masihi. Yeye anataka umfuate tu, fanya mapenzi yake, kubali wokovu huu, kubali jina lake, kubali uwezo na nguvu zake, tii katika ukuu wake. Mambo yote ambayo yanakutatiza lazima yataondoka, kwa sababu yeye ndiye nuru, kwa sababu yeye ndiye mwanga, kwa sababu yeye ndiye mwenye weza, na giza halitakuweza. Bwana apewe sifa, atukuzwe Mwokozi. Ufunue siri za wachawi tuache. Nauliza, tuwafunue leo tuache? Mbona mmelala kama hampo watakatifu? Watakatifu, mbona kama mmelala? Mpo kweli hapa? Sema haleluya, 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 haleluya. Sema haleluya, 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 haleluya. Lazima wao walale hoi badala ya watoto wa Mungu kulala hoi.
Amen.
Hii haiwezekani hata kidogo. Wao kwao ndio kuwe hoi. Haleluya.
Amen.
Kwao ndio kuwe misiba kile utopo leo.
Bwana apewe sifa, atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Kwa sababu shetani yeye anapokuja kwa mtu kuharibu maisha ya watu, yeye anapodili sana ni afya yako, ni lazima aikamate na kuishika. Akishashika afya yako, akishashika ufahamu wako, unakuwa ukizolota, unakuwa kama vile hujielewi. Fursa zinatoka, watu wanafanikiwa, wewe huelewi. Haleluya! Unakuwa kama ndondosha, umeshikwa, umekamatwa kabisa. Bwana apewe sifa, atukuzwe Mwokozi. Kwa sababu wao kazi wanaifanya usiku hawalali, kwa sababu wanahakikisha maisha yako tu yanakuwa ya uchungu na kilio. Haleluya!
Amen.
Ndio kazi yao, na hawapumziki usiku na mchana, wanahakikisha maisha yako yanakuwa chini kabisa, ili wapate kukutumikisha vizuri. Lakini katika haya yote, si kama haya wanayofanya mwisho wa siku yana faida. Mwisho wa siku lile shimo la kuzimu linawangojea, linawasubiri. Sasa kuna faida gani ya haya? Niko hapa kuwatangazia ya kwamba yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayetengeneza, yuko Mungu ambaye anaumba ufalme mwingine, ili tukiishi katika ulimwengu huu, tupo ulimwengu mwingine tunakwenda kuishi.
Amen.
Ndugu unaing'ang'ania uchawi uganga, utakuja kuishi wapi? Haleluya! Hiyo kazi inayofanya si kazi njema. Ipo siku utalia na kusaga meno. Lakini wapo mmemkataa Yesu Kristo, watu ambao hamtaki Yesu. Yesu anabidi mioyo inakuwa migumu. Unaacha nafasi shetani akutumikishe, unaacha nafasi shetani akutumikishe, akufanye mateka kile utapolea vifungo alivyokufunga. Mimi nasema natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mimi natangaza ni lazima hiyo vifungo, hiyo mikatale, hizo korona, hizo kurumbuko, kila aina ya vifungo vilivyofungwa, natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuwa huru kwako. Wewe pokea jina la huyu Yesu Kristo, wewe pokea huyu mwamba tumemtangaza, wewe pokea Simba kabila la Yuda, ndiye Kristo Masihi Yesu. Yeye hajawahi kushindwa, yeye hajawahi kushindwa, yeye hajawahi kushindwa, yeye hajawahi kushindwa, yeye hajawahi kushindwa. Ni simba, ni simba, ni simba, ni simba. Nasema ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Yeye ni hai, yeye yu hai, anaishi hata sasa, anaishi hata sasa. Ukimpokea ndogo ataishi ndani yako, ukimpokea hata sasa anafanyika rafiki, ukimpokea hata sasa anafanyika rafiki katika maisha yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika elimu yako, atafanyika, atafanyika, atakuwa biashara ndani ya biashara yako. Yeye ndiye nuru, atakufanya mwanga, giza halitakuweza, misiba itakimbia, uganga uliokugoga, uganga uliokuchawia, lazima utatoroka mwanangu, utake usitake, kwa sababu ya Yesu Kristo mwenye uweza. Haleluya, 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 haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Yes. Lazima shetani aipate, atake sake. Lazima madhabahu zao zigaruke, watake wasitake. Lazima misingi yao walioijenga ndani ya nafsi za watu leo tunaibomoa, leo ikapasuke na kashaka na baba sendele bosaya. Nasema lazima igongeke taa. Nasema nachokijenga ndani ya maisha yako ni lazima kibomoke, hiyo kuta fensi ianguke.
Amen.
Haleluya,
Amen.
lazima ianguke.
Amen.
Ipende sipende, itake sitake, ni lazima ianguke.
Ianguke. Sawa. Yes.
Haiwezekani uchezee uchumi wa watoto wa Mungu, wa watu wa Mungu. Hiyo haiwezekani. Ikiwa watumishi wa Mungu wapo, wamepewa uwezo na Mungu wa kutenda na kufanya. Haleluya, Bwana pewe sifa. Ni lazima ngome zianguke tu, wapende wasipende.
Amen.
Nafsi za watu lazima ziachiliwe. Nafsi za watu lazima zimiliki. Nafsi za watu lazima ziwe hai. Nafsi za watu lazima zisherekee ndani ya Mungu. Yes. Shetani na watendakazi wake wachawi hawana adabu kabisa. Tena wachawi waganga hawana adabu kabisa. Tena adabu yao leo tena ikaingia Na majumba yao. Tena wachawi nasema hivi, kama Bwana aishivyo, kama mtaki kuokoka leo, basi kufa na mfe, maana mfai katika ulimwengu huu. Unajua mchawi namfananisha na nani?
Nguruwe.
Yaani orodha yao: mchawi, mwanga, mwizi. Mara kati ya mwizi na kuna kibaka, hajafikia kwenye wizi. Sijui mmenielewa mkutano? Maana yule mwizi alafu kuna msaidizi wake, sawa sawa. Kibaka yeye naye anasomea daraja la kuwa jambaka. Tofauti ya mchawi na jambaka zipo tofauti mbili hapa kati ya watu wawili. Jambaka yeye anaiba vile vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya damu na nyama. Anakuja kuiba ili spika tunalohubiria sisi hapa, na hizi spika mnaziona hizi. Nikimwambia baba jituke ile spika katikati peke yake atashinda. Lakini jambaka anajituka mgongoni, anafika nao hata Vingunguti. Ndio uelewe sasa. Tukisema watu wana vifungo, watu wanatumikishwa na shetani, hawatuelewi. Sio nguvu zake, bali ni yule ambaye ni ndani yake ndiye anaweza kulishika lile pale na kaenda nalo kokote.
Amen.
Uko sawa sawa?
Amen.
Kwa hiyo tofauti ya watu hawa wanaumiza nafsi ya mtu.
Amina.
Haleluya. Na mchawi yeye, sema he, mchawi yeye anaiba vile vitu ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama.
Na nyama.
Tuko sawa sawa? Kwa hawa watu kuna faida ya kuishi. Hawa watu ni wavurugaji. Hawa watu ni wavurugaji ndani ya jamii ya watu.
Amen.
Kwa hiyo watu ni lazima wakong'otwe.
Amen.
Kama hawamtaki Yesu hawana faida ya kuishi. Faida kwao ya kuishi ni kwa sababu tunajua ya kwamba waje kwa Yesu, lakini kama namkataa Yesu hawa watu, mchawi, jambaka, kibaka, mwizi, waondoke, wafutike kwa jina la Yesu. Wanamkiri Yesu Kristo, ni lazima wafurahie na Yesu wao, ni lazima washangilie na Yesu wao, ni lazima wakae na amani na Yesu wao, lazima waenjoy na Yesu wao, lazima wacheze na Yesu wao. Oh, nione mikono ya watakatifu jamani! Haleluya, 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 haleluya! Ndio, ndio, haiwezekani tukae hema moja na washenzi, haiwezekani. Kama wakitaka ushenzi wao wautoe nje ya hema, waje ndani ya hema, tusherehekee sote. Ndio maana tuko hapa leo, tuko ndani ya hema, tunawaambia walio nje ya hema, njooni ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu hakuna mashaka, ndani ya Yesu hakuna kuogofya, ndani ya Yesu hakuna kutetemeka, ndani ya Yesu hakuna yale mabaya, hakuna ajali, kwa sababu yeye anakuwa kava ndani ya watu. Ajali kabla ya kufikia, Yesu ashaipinga. Haleluya! Kwa sababu ya maisha yako yote, familia yako inajiibamiza, inapigwa kwa sababu humtaki yeye mwenye uweza, humtaki yeye Kristo, humtaki yeye Yesu. Yesu ni kwa ajili ya wanadamu. Yesu ni kwa ajili ya wanadamu, si kwa ajili ya shetani.
Amen.
Sasa kama wewe unasema shetani kwa ajili ya wanadamu, ni kwako wewe. Sisi kwetu sisi Yesu kwa ajili yetu. Sasa na wewe njoo Yesu awe kwa ajili yako.
Amen.
Kuwa na uchumi wako ambao ukipigwa, ndugu yangu, namkimbia huyo mganga, huyo mganga na yeye anataka hivyo vile vyako ndani yako. Ndio maana utakuta wengi leo wanakwenda kwa waganga, ukiangalia maisha yao yamepigika mno, yamechakaa chakari. Hata kwa Yesu mwenyewe ni kwa vile tunasema ni wa huruma, maana hata Yesu mwenyewe ingempendeza anasema Bwana umechakaa sana, nenda basi.
Huna faida kabisa. Lakini leo tunamtangaza ni wa rehema, na Mungu wa rehema kweli kweli, na wa huruma, wa huruma kweli kweli. Wewe hata uchakae vipi, hata uchakaze vipi ya shetani, akija na kufuta vumbi, akija na kukunguta vumbi, akija na kuvisha vazi jipya, akija anaanza naye maisha mapya, anakuambia mwanangu, njia itwende sasa. Lakini shetani hata uchakae vipi, yeye hana huruma. Shetani hahurumiagi watu, hata uchakae namna gani, ni lazima maisha yako yatazidi tu kupigika. Haleluya! Kwa hiyo maisha yako lazima kumkimbia Yesu, uyasalimishe ndani ya Yesu, yakabidhi ndani ya Yesu, yaweke ndani ya Yesu, maana yeye ndiye neema, maana yeye ndiye kweli, na kweli ipo kwa Yesu Kristo. Kweli hana shetani, kweli hana mganga, kweli hana mchawi, kweli ipo kwa Yesu. Kweli maisha yako ipo ndani mwa Yesu. Kweli hatima maisha yako anayo Yesu Kristo, hatima ya maisha yako anayo yeye mwenye uweza. Maneno anasema ishi, yeye ndiye mwenye uhai wako.
Zimekatika.
Bwana Yesu apewe sifa. Atukuzwe Mwokozi. Hujachelewa ndugu, hujachelewa ndugu, nasema hujachelewa. Wewe unasikia sauti hii, uko kitandani, uko kokote, maisha yako yamejimamishwa, maisha yako yamekuwa mateka, shetani ameyala ameyatafuna, umebaki tupu uchi. Hujachelewa, hii neema bado ipo. Na hapa tunamtangaza Yesu Kristo. Yeye ukimpokea, hayo yote yatakwisha, hayo yote hayatakuwepo tena, kwa sababu tunaanza misingi mipya na Yesu Kristo ndiye atakuwa msingi wako wa maisha yako yote. Sema haleluya mkutano, sema haleluya mkutano, sema haleluya. Wachawi usiku na mchana wanauza maisha ya watu, wanaenda na huku na huku, wanasema huyu asiinuke tena, huyu asisimame tena, huyu asifanikiwe tena, huyu biashara yake ife,